Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaendelea katika sehemu za Nairobi, ambapo leo ni zamu ya wakazi wa Wangige huko Kiambu, ambapo wateja wa Safaricom na mashabiki wa vituo vya Royal Media Services wanapata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem. Mwandishi wetu Gatete Njoroge anafuatana na msafara huo na sasa tunaungana naye mubashara atueleze wako wapi kwenye msafara huo wa kusambaza furaha.
Naam, Swale, jinsi ambavyo umesema, tuko katika mji wa Kiambu ambapo ni msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom hii Krisi. Tulianza shughuli nzima katika eneo la Wangige ambapo timu nzima kutoka Safaricom wakiandamana pamoja na watangazaji kutoka Royal Media Services waliweza kukita kambi pale. Kando na kutoa zawadi, mbuzi, kuku, simu, miongoni mwa zawadi zingine pia, hii leo kumekuwa na shughuli muhimu sana, kwani wale maafisa kutoka kampuni ya Safaricom kila mji ambapo tunaenda wanafungua duka mpya, na hii ikiwa ni katika kampeni yao ya kuhakikisha kwamba huduma za Safaricom zinafika mashinani. Pale eneo la Wangige kuna duka mpya ambayo ilifunguliwa, na hii ilikuwa ya kuwawezesha wananchi wa eneo hili ili wananchi wa eneo ile ambao wanatafuta huduma kutoka Safaricom wanapata mahala pa kwenda na kusaidiwa. Kutoka pale tulielekea eneo la Ruaka ambapo pia kuna duka lingine ambalo liliweza kufunguliwa ili kuwahudumia wakazi wa eneo hilo. Na kutoka pale tumeelekea moja kwa moja hadi hapa katika mji wa Kiambu tukiwa tumesimama katika steni ya mji wa Kiambu. Na hivi sasa ningependa kuzungumza na mmoja wa washindi ambaye ameweza kupewa zawadi. Labda mama, karibia tu hapa utueleze majina, utueleze siku yako imekuwa vipi, umefika na tayari ushazawadiwa.
Nilikuwa natoka soko, naitwa Penina Wanjiru, nilikuwa natoka soko nikapata hii furahia Safaricom na Krisi, nikapatiwa zawadi, nimepatiwa unga wa ngano na mafuta, nimefurahia Christmas hii mwaka.
Na wewe ukiwa mteja wa Safaricom, labda nini unafurahia sana kando na kupewa zawadi?
Na furahia free airtime na nini, na furahia free airtime, alafu pia na hii nini pochi la biashara, juu mimi ni mwanabiashara, huwa nauza mayai hapa, huwa ndio huwa natumia nikiuza mayai, hiyo pochi ndio huwa inanisaidia ku withdraw pia na kuweka pesa bila mtu hawezi nitumia pia reverse.
Kwa hivyo unasema Christmas yako imeanza mapema vizuri.
Imeanza mapema vizuri na Safaricom.
Naam. Asante sana. Kuna mshindi mwingine mama, labda ukaribia hapa utueleze umeshinda nini leo?
Mi leo nimeshinda kuku, nimefurahia sana. Supu itakuwa tamu sana. Nimesema Safaricom wabarikiwe na wapate mapato mingi sana. Asanteni sana Safaricom.
Na ulijishindia vipi kuku? Kuna wale wanashindwa, watu wanajishindia vipi? Hebu waeleze.
Oh, tuliitwa pale mbele tukaambiwa tuende tu dance kidogo tukajishindia kuku, lakini zawadi ni mingi mingi sana.
Sasa hii kuku ni ya leo ama utaiweka hadi Krismasi?
Iweka hadi Christmas tusherekee na watoto wangu na familia yote, nitafurahia sana.
Naam, kando tu na kuku, ni nini ambayo inakufurahisha sana kuhusu kampuni ya Safaricom?
Nafurahianga the moment network imeisha, huwa tunaambiwa tufinye *55# network irudi, na huwa nafurahia sana. Pia M-Pesa inakuanga rahisi, haikuangi gumu. Hadi unaulizangwa maswali, unataka kutuma jina kwa Jane ama Wakesa, unafinya 1. Kama ni no unafinya 2. Yeah.
Asante sana, huyo ni mmoja wa washindi. Na kwa ajili tuko hapa kwa ushirikiano wa Safaricom na Royal Media Services. Taweza kuzungumza na msimamizi wa Radio Citizen Tina Ogala ambaye tunaandamana naye na ambao ndio wale ambao wanazungumza pamoja na wale wafuasi wa stesheni za Royal Media. Tina Ogala, msafara uko vipi leo?
Nitasema msafara pia leo tuko, kumbuka tuko siku ya 4 ya msafara wa Nairobi na viunga vyake. Na nitasema kwamba siku ya leo ni siku ya kufanya na sana kutokana na umati wa watu ambao tumeona umejitokeza tayari kuja kuweza kupata kufurahia na kusherehekea Krismasi hii, na tunakuja kwa njia kubwa. Kwanza unajua tulianza kule maeneo ya Wangige, mahali ambapo tulijumuika na wasikilizaji wetu Na watazamaji of course wa Inooro TV, Citizen TV, Radio Citizen Chemichemi ya Kweli na Inooro FM pia. Na wengi pia walipata kushinda vitu kama mbuzi, kuku wengi, airtime kibao, t-shirts maridadi. And then on top of that, kampuni ya Safaricom ilipata kuzindua upya mojawapo wa ofisi zao za customer care pale Wangige, making sure that wananchi ambao wanakuwa maeneo hiyo ya Wangige sasa hawatakuwa wanaenda maeneo ya Westlands ama kwingine kupata huduma. Yaani wameleta huduma karibu na wananchi pale pale. Tumetoka Wangige tukapita Ruaka na sasa tumeleta furaha hapa Kiambu Town, bus park hapa. Tukitoka hapa of course tunaelekea maeneo ya Juja, tutapitia Gachororo, tutapitia Witeithie ndugu yangu. Yaani sema kwamba leo ni siku ya kusambaza furaha kabisa na Safaricom msimu na wakati huu. Kile ambacho tunawahimiza wasikilizaji wetu pia na watazamaji na wafuasi wa Safaricom ni kuwa wawe chonjo pia. Maanake kuna conmen wengi sana. Pia tunazungumzia data protection, namna ya kuhakikisha kuwa unalinda data yako, unalinda information yako. Na Safaricom wanawahakikishia wananchi kuwa hakuna namna, hakuna vile, hakuna njia yoyote kuwa data yako inaweza kuwa compromised as long as uko kwenye Safaricom. Unaelewa sasa? Pia kuna huduma nyingi tu, tuna mbuzi, tuna zawadi kemkem. Nakumbuka bado kesho pia tuko barabarani, Jumamosi tuko barabarani. Kwa hivyo kama hujakutana na Royal Media Services na Safaricom, fungua macho, kaa chonjo, tupo njiani tunakuja kusambaza furaha na Safaricom msimu wa Krismasi. Asante.
Naam, huyo ni Tina Ogal akiwa ndiye msimamizi wa Radio Citizen, ni mmoja wa watangazaji ambao tunaandamana naye katika safari hii nzima. Naonyesha ya kwamba kuna mmoja wa wasimamizi wa Safaricom ambaye labda agusie tu kwa kiufupi vile kampeni inaendelea na kutoka hapa tunaelekea wapi.
Kutoka hapa kampeni inaendelea vizuri. Kutoka hapa tunaelekea sehemu ya pwani tukianzia Ruai next week tarehe 14. Leo tuko Kiambu, kesho tutakuwa Ruiru, alafu baadaye hapo Saturday tutakuwa upande wa Lang'ata na Rongai mpaka Ngong.
Wale ambao tujafika maeneo yao unawaambia nini?
Watokelezee kwa wengi kwa wingi, tuna zawadi, tunakuja kusambaza furaha kwa wateja wetu wote wa Safaricom na pia kuelezea bidhaa zetu na zawadi nyingi za kuwafurahisha Krismasi hii, kuku, mbuzi, airtime, t-shirt, na tuweze kuongea juu ya mambo ya Safaricom na mambo yanayohusu kama wateja wetu.
Asante sana. Naam, Swale, huyo ni mmoja wa maafisa wa Safaricom ambaye yuko katika msafara huu. Swale, jinsi ambavyo nimekueleza, ni kikosi kizima kimeandamana hapa, tukiwa na watangazaji, tukiwa na waigizaji, tukiwa na wanamuziki. Swale, kikosi ni kizima ambacho kinazunguka kila kona ya kaunti ya Kiambu ili kusambaza Krismasi, kusambaza furaha kwa wakati huu wa Krismasi, ikiwa ni ushirikiano wa Safaricom na Royal Media Services. Kwako studio.
Asante Gatete kutoka kaunti.